Mimi ni Dickson Kapungu na hii ni Global TV kutoka hapa mjini Tunduma. Pembeni yangu niko na dada anayejulikana kwa jina la Upendo Mwashilindi. Dada huyu ni dada ambaye alizaliwa akiwa mzima wa afya kabisa na amesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba wakati akiwa ni mzima wa afya kabisa, lakini aliendelea kupata ugonjwa wa ajabu ambao mpaka sasa yeye binafsi na madaktari hawana jibu la moja kwa moja, licha ya kuwa wanasema ugonjwa huu unaweza kutibika.
Naitwa Upendo Christopher Mwashilingi, natokea Tunduma Songea, mtaa wa Jakaya. Nimezaliwa tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 99. Nilizaliwa nikiwa vizuri, yaani nilikuwa nikitembea vizuri. Wakati natembea nilikuwa nasoma vizuri, nilikuwa naenda vizuri. Ilianza tu taratibu tu taratibu, siku zinavyozidi kwenda naishiwa nguvu.
Umesoma mpaka darasa la ngapi?
Na shule nimemaliza 2011 la saba, shule ya Ikonya. Maana kwa kuanza kutambaa nimeanza 2015 ndio mpaka sasa.
Ugonjwa wako ulianzaje?
Tatizo hili lilianza taratibu, siku zinavyozidi, kadri siku zinavyozidi kwenda ndio tatizo ndivyo inavyozidi kuharibika.
Nini kilianza kuharibika?
Yaani miguu kuishiwa nguvu, mikono na mwili wote, hasa sana sana miguu na mikono ikawa inakosa nguvu. Kwa nikilala ninavyoamka, yani nazidi kubadilika tofauti na jinsi nilivyokuwa.
Tatizo hilo nini sasa kilifanyika? Ni jitihada gani zilifanyika za kuhakikisha unapata matibabu?
Kwa hapo nilichukua hatua, tukaenda hospitali rufaa Mbeya. Kaambiwa kwamba huyu tatizo lake lina uwezekano wa kupona. Kwa hiyo wakatuambia kwamba tuende Muhimbili, maana pale vipimo vikawa bado havijafika. Kwa hiyo Muhimbili ndo tungeenda, ndo tungepata majibu sahihi kwamba tunaenda labda ni nje kama atatibiwa pale. Ila changamoto pesa hakuna, kwa sababu niliambiwa inagharimu milioni 15 ya matibabu, lakini na hiyo milioni 15 kuikuta ni changamoto.
Na pengine tungependa kufahamu maisha yako sasa baada ya wewe kuanza kupata tatizo hili, unaishi na nani?
Kwa maisha yangu mimi naishi na baba, kwa sababu baada ya mama alivyonitoka.
Kwa sasa maisha yako yakoje?
Maisha yangu kwa sasa ni mabaya, ni mabaya sana. Huyu ni mama wa kambo, sio mamangu, kwa sababu na huwa anapokuambia usiniite mama, na kweli huwa siwezi nikamuita mama kwa sababu alishanikataza yeye. Ni historia, hata serikali yenyewe inajua hilo, kwa viongozi wa chini, sio wa juu, kama serikali ya mtaa. Kama mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa huwa anajua taarifa hizi, kwa sababu ni vingi nilivyofanyiwa vibaya na mpaka nikachukua jukumu la kwanza kujipikia. Kwa sababu na hiyo tuliwahi kaa mwaka juzi ofisini na akasema kiendelea urudi tena, lakini bado ndio yanaongezeka wala yapungui.
Anakufanyia nini na nini?
Kwa sababu mwanzo niwekewa sumu mara ya pili, mara ya tatu, na hapo ukimuuliza anakujibu anavyotaka.
Na ulipowekewa sumu ulipona pona vipi?
Nilivyowekewa sumu niliweza kupona kama muujiza, niliweza kupona kama muujiza tu wa Mungu. Ila kwa tiripu ya pili nikaweza kumkuta live na mara ya tatu, hapo ndio sikuweza kugusa.
Baba yeye anajishughulisha na nini?
Baba ni mkulima.
Na mpaka sasa wewe pengine shughuli zako ni zipi?
Mimi shughuli yangu ni kutengeneza ndala za Kimasai na madomati.
Pataje huo ujuzi wa kutengeneza hayo madomati na ndala za Kimasai?
Ndala za Kimasai nilipata ujuzi Sehemu kwa kujifunza, kawa na tengeneza madomati ndio nitoka nayo toka nikiwa mdogo, na mikeka tangia nikiwa shule, kwa sababu huwa tulikuwa tunapendelea sana stadi za kazi somo. Kwa hiyo ile ndio tulikuwa tukijifunza sana. Kwa hiyo tulikuwa tukibeba na haya maukino ndio tunajifunza. Hapa nikaenda kutengeneza madomati, mikeka, madomati, mikeka. Kafika muda ndo nikawa najua nenda za Kimasai, nikawa naenda, nikawa natengeneza na ndio mpaka leo naendeleza. Biashara ina changamoto kwa sababu hata nilipoweza kuomba mkopo halmashauri niliweza kupewa. Nilivyopewa, nilivyotengeneza zile bidhaa nikaenda kuuza sehemu. Nilivyoenda kuuza sehemu nikakabidhiwa pesa. Lakini na huo mzigo niliuza kwa mtu mmoja. Baada ya kurudi kuangalia zile pesa kwenye ule mkoba nikakuta pesa hamna. Kwa hiyo tena hapo nikarudi nyuma. Kwa hiyo katika hapo ndipo nipo, ndipo mpaka leo huwa nahangaika mtaji na pesa hizo bado sijarudisha.
Sasa ombi lako kwa jamii?
Ombi langu kwa jamii nilikuwa naomba msaada kutoka kwenu. Cha kwanza nilikuwa naomba mtu yoyote yule kaweze kunichangia kiasi cha fedha chochote kile ili niweze kwenda kutibiwa. Naomba kwa madokta wote ambako sehemu yoyote ile, kama kuna uwezekano wa kwamba nikaweza nikaomba matibabu au nikapata mtu wa kunichukua hapa na kunipeleka sehemu hizo ili niweze kutibiwa na kusimama nikatembea, muweze kunisaidia ili nitoke hali hii niingie hali nyingine. Cha pili, ninaomba pia, nilikuwa naomba mashine, yaani niweze kupata mashine ya kutumia. Kwa hiyo anayeweza kunisaidia anaweza kunipata kwa namba 0764347499, nyingine 0622623829.
Majina.
Kwa majina yangu naitwa Upendo Christopher Mwashilindi.
Na hizo namba zimesajiliwa kwa majina haya?
Ndiyo.
Hii ndio cha Pride brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.